Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kinachoendelea sasa hivi katika mitandao, amba kitu kikubwa sana hasa ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusiana na rekodi mpya ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ambayo imetoka nadhani tangu juzi na imeshavunja rekodi nyingi, na mpaka sasa hivi tayari ina views zaidi ya milioni 2 na ushare baada ya kupandishwa YouTube kwa siku kama mbili, kwa masaa kama 48 tu tayari ina views kama milioni 2 hivi na ushare. Sawa, ni rekodi mpya ambayo inaitwa Gere, ameifanya mtu mzima, of course producer ama audio production imefanyika pale pale Wasafi Records, na of course ameifanya Liza na video ameifanya Kenny pale Zoom Extra. Sawa, na mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa WCB of course wanasherehekea na wanashangilia mafanikio ya rekodi hii, lakini kama jinsi ambavyo mara nyingi huwa inatokea katika rekodi nyingi sana ambazo Diamond anakuwa amezifanya kama za kwake, labda pengine ama ameshirikishwa kwa namna moja ama nyingine, zimekuwa zikikutana na changamoto nyingi, na hii pia tayari ni rekodi ambayo imeshaanza kuonekana kama ina changamoto ndani yake. Sawa. Kuna msanii anaitwa Iza kutoka nchini Brazil na ni msanii wa kike ambaye inavyoonekana like ni msanii mkubwa Brazil na ni msanii ambaye amekuwa akifanya mziki mzuri sana kwa Brazil, ambaye leo ameposti kitu kupitia Instagram account yake ambayo iko verified na ina followers kwa sasa hivi zaidi ya milioni 11, si ndio? Kama milioni 11 na nusu hivi. Na kuonesha kama kitu kama some sort of convo ya kwake yeye na Diamond ambayo inavyoonyesha like ukijaribu kucheck kwenye video ya Gere kuna baadhi ya vitu ambavyo kama vimechukuliwa hivi kutoka katika moja kati ya video za huyu mwanadada. Amepost hiyo ambayo unaiona hapo ni screenshot, of course ni repost kutoka kwenye moja kati ya posti za Diamond Platnumz mwenyewe, na aliandika kwa kutumia lugha ya Kibrazil, lakini of course mimi nimeweka translation hapo ambayo ni translation ya Kiingereza. Ameandika katika caption, amemtag Diamond Platnumz, like Diamond sasa ndio ambaye anaongea, "Friend, can I copy your work?" Si ndio? Me, yani yeye sasa anajibu, "Okay, it just doesn't do the same." Diamond akaweka kama emoji fulani, alafu akaandika this Thursday a breeze for you, si ndio? Alafu inaonekana kama Iza mwenyewe akajibu "No wait", lakini bado hiyo kazi imetoka na imekopi baadhi ya vitu ambavyo vinatoka katika hiyo video ya Iza ambayo of course pia siwezi kukuonyesha hapa kwa sababu ni video ambayo ina copyright na of course haiwezi kupanda YouTube. Sawa, yani mimi siwezi kuweka chochote kutoka katika hiyo video katika hii story kwa sababu ina copyright ya YouTube na hii story of course iko hapa YouTube. Sawa, dada mwenyewe ndio huyu hapa ambaye unamuona anaitwa Iza kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni. So inaonekana kama vile kuna mvutano ama kuna some complaints za huyu mwanadada ambaye labda pengine anadhani ama ameona kwamba kuna kazi yake, kuna ubunifu wa kazi yake ambavyo I mean ambao umefanyika, I mean Diamond ameuchukua ama director wake, na labda pengine hakuwa amepata ruksa ama hakuwa amepata ile go on yenyewe, na lakini bado Diamond akaweza kufanya hivyo. Now nimejaribu kumgugo huyu mwanadada na kuingia Wikipedia na kuweza kumfahamu vizuri. Huyu mwanadada anaitwa Isabella Cristina Correia de Lima Lima na alizaliwa Septemba 3 mwaka 1990. Of course ana miaka 29 sasa hivi, na alizaliwa Rio de Janeiro, Brazil. Ni mwanamuziki, ni mwimbaji, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni dancer, na rasmi alianza mwaka 2016 kuwa katika muziki, na ameolewa na producer tangu mwaka juzi 2018, producer ambaye amekuwa akifanya kazi zake, si ndio? Na anafanya muziki wa R&B, pop pamoja na soul wa ki Brazil. Sawa, hiyo ndio biography yake kidogo. Na maisha yake ukijaribu kusoma hapo utagundua kwamba amekulia katika mazingira ya muziki ama amekulia katika mazingira ya kuwa active, kwa sababu katika hiyo biography yake inasema kabisa kwamba alizaliwa Rio de Janeiro, Brazil. Sawa, akiwa na miaka kama 6 familia yake ikashift kutoka Brazil ikaenda sehemu nyingine, si ndio? Ambako huko sasa ndiko ambako alianza kuperform ama kuimba yeye na familia katika events za hapa na pale kanisani pamoja na kwingineko. Lakini baada ya muda familia yake ikarudi Rio de Janeiro, yeye akiwa na umri wa miaka 18, si ndio? Na hapo sasa ndo rasmi akaingia kwenye muziki, lakini ilikuwa ni baada ya kumaliza chuo, kwa sababu amesoma chuo kikuu na amemaliza katika chuo kikuu hicho, si ndio? Pale Rio de Janeiro. Na baada ya kumaliza chuo sasa akafungua YouTube channel yake akaanza kufanya muziki, na nadhani YouTube channel ndio ambayo imemtoa, kwa sababu pengine alikuwa anafanya muziki anaweka katika YouTube yake na akawa anapata views nyingi, akaanza kupata fan base, akaanza kutengeneza fan base. At the end of the day akaonwa, akawa signed na mambo yote sasa yakaanzia hapo. Kwa hiyo sio msanii mdogo, kwa sababu nimeona katika accounts nyingi sana za Instagram za Wambea ama Team Diamond ama Team WCB wamekuwa wakimbeza huyu mwanadada, labda pengine ikionekana kama like mwanadada anahitaji kama anatumia nafasi kama kutengeneza stunt ya yeye labda pengine ama muziki wake upite Afrika, labda pengine Tanzania, East Africa ama Afrika, labda anatafuta stunt na issue kama hizo. So inavyoonekana kama ni artist mkubwa ambaye ana fan base kubwa sana, kwa sababu hata kwenye Instagram tu kwenyewe ana followers zaidi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sio msanii wa kubeza ama sio msanii ambaye labda pengine anaweza kana anatafuta. Okay? Mpaka jioni hii hatujui kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Hatujui kama management ya Diamond ama management ya WCB labda pengine inaweza ikawa inafanya kitu chochote katika kuweza kuona namna ya kumaliza hili swala ama kumaliza hili jambo, kuliweka sawa ili mambo yote yaende vizuri. Of course kama jinsi ambavyo timu ya Diamond ama management ya Diamond ilifanya kwenye Baba Lao baada ya kuonekana kwamba ni wimbo ambao ni copy and paste na wimbo mwingine kutoka Nigeria wa msanii anaitwa Naira Marley unaitwa Sopi, si ndio? Diamond ni msanii mkubwa, Diamond ni msanii mwenye nguvu na ana management ambayo inajitambua, ana management ambayo inajua nini ifanye kwenye biashara ya muziki. Kwa hiyo tunaamini swala hili litaweza kumalizwa. Sawa, sijajua mtazamaji una mtazamo gani kuhusiana na story hii, una mtazamo gani kuhusiana na huyu dada anaitwa Iza, ni msanii mkubwa sana kutoka Brazil, au sio? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Make sure kama kuna swali ambalo unataka kuliuliza liulize, lakini make sure pia una subscribe ama kubonyeza alama ya kengele. Subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ni bell notification itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kwa ajili ya story zaidi. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.